Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia mtakatifu na mtumishi wa Bwana siku ya leo ya Ijumaa asubuhi katika jina takatifu, jina lenye uweza la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana sana kutupa neema ya kuiona siku hii ya leo wakati tunaendelea na mfungo wetu na maombi yetu ya kuombea ujenzi wa hekalu, ujenzi wa sanctuary yetu. Tumekubaliana, tumepatana kwamba katika wiki hizi tatu tutakwenda mbele za Mungu na kutafuta uso wa Mungu na kumuomba, kwa sababu sisi peke yetu hatutaweza, lakini pamoja na Bwana tunayaweza yote anayetutia nguvu. Na kisha tutakwenda katika neno fupi la siku hii ya leo. Mkazo wa siku ya leo ambayo ni siku ya 12, siku ya Ijumaa tarehe 7 ya maombi yetu, tunaomba kwa habari ya Mungu akamguse kila mshirika kutambua kuwa kazi hii ni ya kwetu sote, na tuwe na hamasa ya kuona kazi hii inasonga mbele, kuomba moyo wa kujitolea, kuitikia maelekezo yatakayokuwa yanatolewa, kukubaliana na kukabiliana na mabadiliko yatakayotokana na process yote au mchakato wote wa ujenzi. Na tunapokwenda katika neno hili, linaomba, tunaongozwa na neno la Mungu ili kwamba tunapoomba tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hili ni neno fupi kutoka kwenye kitabu cha Wakolosai mlango ule wa 3 na mstari wa 23 unaosema kwamba lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Tunakwenda kumwomba Mungu kwamba atatupa neema ya kwamba tutafanya kwa bidii, tutafanya kwa kuomba, kwamba lolote tutakalotia mkono wetu kufanya, tutafanya kama kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu kama ambavyo tumeongozwa. Lakini pia tukienda katika kitabu kile cha Nehemia ambacho ni kitabu chetu cha mwaka huu wa 2022, mwaka wa kufanikishwa na Bwana, mlango ule wa 2 na mstari ule wa 18, maneno ya Mungu yanasema hivi. Nehemia anasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakubariki kwa jinsi ambavyo Bwana umetupa neema ya kuwa sehemu ya ujenzi wako wa hekalu katika kanisa letu hili la VCCT, kwa ajili ya kuujenga ufalme, kwa ajili ya kuupanua ufalme na kwa ajili ya kusababisha mapenzi yako makamilifu kutimilika katika kizazi chetu na katika ulimwengu tulio nao. Baba, tumekuwa na maombi tangu siku ya kwanza, maombi mbalimbali ya kuja mbele zako tukijua kwamba sisi peke yetu hatuwezi kabisa, lakini pamoja na wewe mwenye nguvu, pamoja na wewe mwenye uweza, pamoja na wewe uliyetutuma Bwana, inawezekana kabisa Baba, itafanyika kwa utukufu wa jina lako. Asubuhi ya leo na siku ya leo, e Bwana, tunakuja mbele zako e Mtakatifu wa mbinguni, tukiombeana sisi kwa sisi ambao Bwana umetuita katika kazi hii, kwamba Bwana kila mshirika, kila mwana VCCT na kila ambaye Bwana umemuita kuwa sehemu ya kazi hii, kwamba Bwana tutakuwa na hamasa, Bwana tutatamani kukutumikia, Baba tutatamani ututumie, na kwamba sisi sote kwa nia moja na kwa pamoja tutahakikisha kwamba Bwana kazi hii inasonga mbele. Baba, tunakusihi ukatupe moyo huo. Baba, tunakusihi ukafanye kazi hiyo kwetu sisi binafsi na mtu mmoja mmoja Bwana, ili kwamba sote kwa pamoja tujue kwamba tunatenda kazi kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Tunafanya kazi kwako e Mungu wetu uliyetuumba na uliyetutuma. Tunakutumikia wewe Mungu uliyetuweka katika ulimwengu huu, katika kizazi hiki. E Mungu ninakusihi, e Mungu ninakuomba, mguse kila mshirika e Jehova, msababishe kila mshirika e Mtakatifu wa mbinguni, aliye mdogo na aliye mkubwa, aliye na kabila hili au kabila hili, kwa sababu Bwana umetukusanya sisi wote kwa pamoja kuwa kitu kimoja e Bwana, kwa utumishi huu kama mwili wa Kristo, tukiwa viungo mbalimbali katika mwili huo. Tunaomba Bwana ukatupe neema ya kutambua kwamba kazi hii Bwana ni ya kwetu sisi sote. Kazi hii Bwana umetutuma kwa ajili yako mwenyewe. Kazi hii Bwana umetukusanya katika kipindi hiki na wakati huu e Bwana, kwamba Bwana kazi ikafanyike katika uzuri, kazi ikafanyike katika ufanisi, kazi ikafanyike Bwana kama unavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kufanya kazi hii Bwana mioyo yetu ikiwa chini. Hatuwezi kufanya Bwana mioyo hii Bwana ikiwa imeanguka chini. Tunatamani Bwana Roho wako Mtakatifu aweke ndani yetu hamasa Bwana, aweke ndani yetu msukumo e Mungu wetu wa mbinguni, wa kutamani kwamba e Mfalme wa rehema na Mtakatifu wa mbinguni, kazi hii inafanyika kama utakavyo Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, tuamshe mioyo yetu e Mungu wetu wa mbinguni. Tutamani Bwana kukutumikia wewe, tutamani kuifanya kazi hii kwa pamoja, tutamani Bwana kuitenda kazi hii kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Maana ni wewe utupaye nguvu, ni wewe unayetuwezesha, ni wewe ambaye Bwana unatupa akili, ni wewe Bwana unayetupa ufahamu, ni wewe Bwana unayetupa vipaji, ni wewe Bwana unayeweka ndani yetu Bwana mioyo Mungu wa mbinguni na akili ya kuweza kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, weka hamasa ndani ya watu wako. Baba, weka hamasa kwa kila mshirika kwamba sisi sote kwa pamoja tuone kwamba kazi hii inasonga mbele, kazi hii inasogea, kazi hii Bwana inakuwa, kazi hii inakamilika kwa utukufu wa jina lako Jehova. Baba, tunakataa kabisa roho za kukatishana tamaa. Baba, tunakataa kabisa roho za kutokukuamini wewe. Baba, tunakataa kabisa roho za kurudishwa nyuma. Baba, ukatutie nguvu Bwana, tushikane mikono Mungu wetu wa mbinguni, tutiane moyo mfalme wa rehema. Yule mwenye kujenga Bwana akajenge, yule mwenye kuleta maji Bwana akalete maji, yule mwenye kushika shoka Bwana akashike shoka, yule ambaye Bwana wa mbingu na nchi unampa utaalamu wa aina fulani, kama yeye ni injinia Bwana, kama yeye ni mtu wa store Jehova, kama yeye anakwenda kununua vifaa mfalme, kama yeye ananegotiate Mungu wa mbinguni na wale ambao wanafanya hii kazi Bwana, tupe moyo wa kuwa pamoja Bwana, tupe moyo wa kuhamasishana, tufanye kazi hii kwa pamoja, tufanye kazi hii kama kwako Mungu, wala si kwa mwanadamu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moyo wa kujitolea, moyo wa kuwa tayari kuja nyumbani mwako Mungu wa mbinguni na kufanya kazi, moyo wa kusogeza tofali, moyo wa kuleta maji, moyo wa kuleta fedha, moyo Bwana wa kuomba, moyo Mungu wa mbinguni ambao Bwana utatuleta wanawake na wanaume, utatuleta watoto wa kike na wa kiume, vijana kwa wazee Jehova, watu wa walks Za maisha yao tofauti, walio juu na walioko chini, walioko mashariki na walioko magharibi, mradi wako katika kanisa hili Bwana, utaweka ndani yetu Mungu moyo wa kujitolea, moyo wa kukufanyia kazi, moyo Mungu wa mbingu na nchi wa kuahirisha mambo yetu fulani, kuahirisha miradi yetu fulani, kuahirisha kazi zetu fulani, ili tukimbilie nyumbani mwako tunapohitajika na kuitenda kazi yako mtakatifu. Baba, tufanye kuwa jeshi kuu. Baba, tufanye kuwa jeshi kuu Jehova. Baba, tuwezeshe kuwa jeshi kuu katika jina la Yesu Kristo, katika kuitikia hata yale ambayo Bwana tutaelekezwa na wale ambao Bwana watakuwa wanatuongoza na wale Bwana watakao kuwa wamepata maono kutoka kwako. Tunapoelekezwa e Mungu wa mbingu na nchi, tukawe watii. Tunapoelekezwa Bwana, tukawe watu wenye furaha, tukawe watu wenye kuchangamka katika kuitimiza lile ambalo Bwana tunaelekezwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunaomba Roho wako Mtakatifu akashuke na kuleta umoja Bwana, akalete Bwana kuelewana Mungu, akalete Bwana kukubaliana Mfalme, katika jina la Yesu. Leta moyo wa umoja Bwana. Hatuwezi kufanya kazi bila umoja, hatuwezi kufanya kazi bila mapatano, hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na nia moja. Ninaomba roho ya umoja, roho ya nia moja, roho ya kufanya pamoja Baba, ikaambukizwe ndani ya kanisa, ikaambukizwe ndani ya washirika, ikaambukizwe ndani ya vijana, ikaambukizwe ndani ya wamama, ikaambukizwe ndani ya wanaume katika jina la Yesu Kristo. Idara zote Bwana, makanisa yote ya nyumbani Jehova, watoto wetu walio wadogo, watoto wa shule za msingi, watoto wa shule za sekondari, na hata wale watoto ambao Mungu wetu wa mbinguni wako vioni, e Mfalme wa rehema, tupate nafasi ya kuja nyumbani mwako na kuifanya kazi yako Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya utulivu, tunaomba roho ya amani, roho ya kushikana mikono, roho ya kutiana nguvu, roho ya kuwa na imani ya kukuamini Mungu wetu Baba, ikapate kupandikizwa ndani ya Wakristo wa kanisa letu la VCCT katika jina la Yesu. Baba, ninakuja mbele zako Mfalme wa amani. Kutakuwa na mabadiliko Mungu wa mbingu na nchi. Kutakuwa Mungu wa rehema, labda mainjinia, labda contractor e Bwana, ambaye ataleta mabadiliko wakati wa ujenzi. Tunajua Bwana, ujenzi ni mchakato, ujenzi Bwana ni prosesi. Hata ile ramani ambayo Bwana tumekwisha kuiweka na kuisimika, inawezekana Bwana tunapokwenda katika safari hii ikabadilika, e Mungu wetu wa mbinguni, kwa utukufu wa jina lako, kukawepo na marekebisho Mungu wetu wa mbinguni, kukawepo Bwana labda kwenda kushoto au kwenda kulia au kubadilisha kitu fulani. Baba, ninakusihi kwa Roho wako Mtakatifu ukatusaidie kutupa nguvu ya Roho wako ndani yetu kukabiliana na mabadiliko yoyote ambayo Bwana yatakuwa yanatokea katika mchakato huu wa ujenzi Jehova. Kusiwepo na kulaumiana, kusiwepo na kukanyagana, kusiwepo Bwana na kuonekana kwamba fulani ameleta mabadiliko, lakini kwa pamoja na kwa umoja Baba tukaje mbele zako tukijua limekuwa ni kusudi lako, kwamba Bwana umetamani kutengeneza kitu kizuri, umetamani kuweka mahali ambapo Bwana patakuletea utukufu, mahali ambapo Bwana maelfu na maelfu atapafanya kuwa ni makimbilio, mahali ambapo Bwana maombi yataombwa, mahali ambapo Bwana miujiza itatendeka, mahali ambapo Bwana wa mbingu na nchi utajidhihirisha katika namna ya ajabu, namna Mungu wa mbingu na nchi ambayo watu watakujua wewe Mungu wa kweli. Neno lako litahubiriwa, maombi yataombwa, miujiza na ishara itatimilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie mfalme wetu na Mungu wetu, tusaidie mtakatifu uliye hai, kwa pamoja na kwa umoja tukaseme tunakwenda kuitenda kazi hii kama wale watu waliosema kwa Nehemia, wakasema haya na tuondoke tukajenge. Nasi wana VCCT e Bwana tuko tayari kutiana moyo, tunasema haya tunaondoka na kujenga hekalu, haya tuko tayari kujenga sanctuary katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba ukaitie mikono yetu nguvu kwa kazi hii njema ambayo Bwana umeiweka mbele zetu, ukaweke akili zetu utayari kwa ajili ya kuifanya kazi hii katika jina la Yesu. E Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko tayari kukutumikia. Tunakataa kabisa roho ya kusambaratishana, tunakataa roho ya kukatishana tamaa, tunakataa roho ile ya kuchoka kabla hatujaimaliza kazi hii katika jina la Yesu Kristo. Wewe adui unayeleta roho ya kuchoka, wewe adui unayeleta roho ya kukatishana tamaa, unayeleta roho isiyokuwa na maelewano, tunaikataa kabisa katika jina la Yesu, tunaitupilia mbali katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako itashuka katikati yetu, neema yako Bwana itakuwa katikati ya kanisa, kwamba tumeutafuta uso wako, kwamba Bwana tumekuomba wewe, kwamba Bwana tumejiweka mikononi mwako, ili kwamba kazi hii ifanyike katika uzuri, ifanyike katika ufanisi, ifanyike katika utukufu wa jina lako Jehova. Baba, hakuna ambaye atachukua utukufu wako, hakuna atakayejiona Ni zaidi kuliko mwingine. Baba wa mbingu na nchi, tukiwa tunakutumikia wewe, kila mtu atasimama katika nafasi yake, katika utumishi ambao Bwana umemwita, katika utumishi ambao Bwana umempa, katika utumishi ambao Bwana umemjalia kuifanya kazi yako kama kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya moyo wa kujitolea. Asante Bwana kwa sababu ya utayari wa watu wako. Asante Bwana kwa sababu Roho wako Mtakatifu atatusukuma ili kwamba kwa pamoja na kwa umoja tuweze kuitenda kazi yako Jehova. Asante kwa sababu utainua vipawa Bwana, utainua karama Mungu, utaleta ujuzi, utaleta Mungu wa mbinguni kuona mambo ya mbele katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sana kwa ajili ya timu ambayo Bwana itakuwa inatuongoza. Asante Bwana kwa watu watakaoendelea kuomba. Asante Bwana kwa ajili ya watu ambao Bwana utawapa kufanya kazi. Asante hata kwa ajili ya usalama wa mahali pa kufanya kazi. Asante kwa sababu malaika wako watazunguka, e Jehova, kuhakikisha kwamba hakuna ajali, kuhakikisha Bwana hakuna kuumizana, kuhakikisha kwamba Bwana kila kitu kinatendeka katika uzuri katika jina la Yesu Kristo. Baba, mchakato huu e mtakatifu, Baba, process hii Mungu wetu wa rehema tunaikabidhi mikononi mwako, tukiomba neema yako katika kila hatua, neema yako kwa ajili ya kila siku ambayo Bwana ujenzi utakuwa unaendelea. Nasi Mungu tutakuwa mikononi mwako tukiwa sensitive kukusikiliza katika yale maelekezo ambayo Bwana utakuwa unatupa, katika maelekezo ambayo Bwana utayaleta, ili kwamba watu wako e Mungu waweze kuona furaha katika kukutumikia, ili watu wako Bwana waweze Bwana kujaa hamasa katika kuijenga nyumba yako katika jina la Yesu Kristo, tukijua kwamba Bwana ni kusudi lako, tukijua kwamba ni mapenzi yako, tukijua kwamba ni agizo lako, nasi Mungu tumesimama kama watumwa wako ili kuweza Bwana kulitimiza. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya hekalu lile. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya mahali pa kukuabudu. Tunasema asante Bwana kwa sababu neno lako litahubiriwa. Tunasema asante kwa sababu ya vizazi vitakavyokuja na kushuhudia mambo makubwa ambayo Bwana umeyafanya kupitia watu wako wa kanisa la VCCT katika kipindi hiki. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya kila service contractor ambaye Bwana atakuwepo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya consultant ambao watakuwepo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya vipaji na vipawa na ujuzi ambao Bwana utaleta ndani ya watu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya furaha tutakayokuwa nayo katika kukutumikia Mungu wetu. Libarikiwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Mungu wetu wa mbinguni. Tunajua kwamba Bwana katika ulimwengu wa roho tayari umekwisha kuinua watumishi wako. Bwana katika ulimwengu wa roho tayari umekwisha kuleta umoja. Bwana katika ulimwengu wa roho tayari umekwisha tupandikizia roho ile ya kujitolea, roho ile ya kutaka kufanya kazi kwako, kufanya kama kazi kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu. Na kwa sababu wewe ndiyo Bwana, tutafanya Bwana katika ujuzi wote utakaotupa, katika ufanisi wote utakaotujalia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki sana na kulitukuza jina lako, maana Bwana ujenzi wa sanctuary tayari Bwana katika ulimwengu wa roho umekwisha kuanza na umekwisha kukamilika kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante Bwana Yesu. Wewe ndiwe mjenzi. Wewe ndiwe mjenzi Bwana Yesu. Wewe ndiwe mjenzi mfalme, na unatutumia tu kama vyombo, unatutumia tu Bwana kama viungo, nasi tuko tayari kutumika kwa utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Basi tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu la asubuhi hii ya leo, tukijua kwamba mwezi huu wetu wa 10 ni mwezi wenye mkazo wa neno. Neno. Na tunaposema neno, tunaongea kwa habari ya neno la Mungu. Neno linalotoka katika moyo wa Mungu ambalo limeletwa kwetu ili tuweze kupona, ili tuweze kumfahamu Mungu. Na kichwa cha asubuhi ya leo ambacho tunapoendelea na mfululizo wa wiki na mwezi huu kwa habari ya neno, neno ambalo tukisema neno ni lazima liaminiwe. Kwa hiyo tunaweza kusema ni neno na imani, lakini neno ambalo linaaminiwa na ni neno linalotoka kwa Mungu. Kichwa chetu kinasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na huu ni mstari ambao uko katika ile Hosea 4 mstari ule wa 6. Sehemu ile ya kwanza anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na tunajua maarifa tunayoyaongelea asubuhi hii ya leo, maarifa haya ni yale ambayo ni ule ufahamu, Na sio yale yanayopatikana darasani, yanayopatikana katika kozi fulani, ni yale maarifa yanayopatikana kutokana na neno la Mungu ambalo yanaleta ufahamu na uelewa wa Mkristo kwa habari ya Mungu wake. Na neno linalotuongoza pamoja na kichwa hiki kizuri sana cha watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa ni kutoka katika kitabu kile cha Waefeso, barua ya Paulo kwa Waefeso, mlango ule wa 4 na mstari ule wa 14. Efeso 4 mstari wa 14, nitasoma katika jina la Yesu, linasema hivi: ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Amen. Naomba nirudie tena. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Mpendwa, kuna makosa mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya kwa sababu hatulijui neno la Mungu, kwa sababu hatulifahamu neno la Mungu, kwa sababu hatujazingatia neno la Mungu. Na ndiyo maana Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa kama tulivyosema ni neno la Mungu. Na kwa kukosa maarifa, kwa kukosa ufahamu, kwa kutolielewa neno la Mungu, mtu huyu anaweza akaangamizwa. Kwamba anaangamizwa pamoja ni kwamba ni Mkristo, ni mtu wa Mungu. Biblia inasema watu wangu, ina maana watu wa Mungu, lakini hawaepuki kuangamizwa kama hawalifahamu neno la Mungu. Wanakosa maarifa, maarifa ya kumjua Mungu. Mithali 1:7 inasema kwamba kumcha Mungu au kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini ile sehemu B anasema bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo unapokuwa huzingatii neno la Mungu, unapokuwa hulijui neno la Mungu, ninapokuwa sifahamu neno la Mungu, ninaitwa mpumbavu. Na kwa upumbavu huo nitaangamizwa. Kwa upumbavu huo nitafanya makosa kwa kujua au kwa kutojua. Na inawezekana kwa kutojua kwa sababu tu neno la Mungu halikuzingatiwa. Ile Mathayo 13 mstari wa 51, Yesu anawauliza wale waliokuwa wanamzunguka, anasema mmeyafahamu haya yote? Baada ya kuwa ameongea habari za ufalme wa Mungu, akasema habari za ufalme wa Mungu, anawauliza mmeyafahamu haya yote? Wakamwambia naam. Lakini Yesu akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoae katika hazina yake vitu vipya na vya kale. Kutoa vitu vipya na vya kale ina maana mtu huyo ana ufahamu, huyu mtu ana maarifa, huyu mtu ana hazina. Lakini hivi vitu vyote vitatoka vipya na vya kale. Haya maarifa yatakuja kwa mtu ambaye amelifahamu neno la Mungu, amelijua neno la Mungu. Ama sivyo anaweza akaangamizwa hata kama anaitwa kuwa ni mtu wa Mungu. Na maarifa ya Mungu huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Anasema imani huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Sasa imani na neno la Mungu vinakwenda pamoja, kwamba unalifahamu neno la Mungu, unaliamini. Ina maana ukilifahamu neno la Mungu umepata maarifa, na ukipata maarifa ya Mungu unaweza ukaamini, na ukaamini inakuwa hakika, inakuwa kweli. Na anasema kwamba inakuja kwa kusikia. Kwa hiyo tukitaka kuwa na maarifa au kuyatambua maarifa ya Mungu, lazima neno likusudie kuyajua maarifa ya Mungu. Neno hili la Mungu makusudi yake ni kwamba tuweze kumjua Mungu, tuweze kumfahamu Mungu, tuweze kujua maagizo ya Mungu, tuweze kujua utendaji wa Mungu. Hayo maarifa yatatusaidia tusiangamizwe. Maarifa ya Mungu huwezi kuyasikia au kuyajua isipokuwa umesikia kwa neno la Kristo. Na ndio maana mkazo wa mwezi huu ni neno, neno, neno la Mungu, neno la Kristo. Kumbe neno la Mungu linaleta maarifa, na maarifa haya yanatusaidia tusiangamizwe. Na kinachoweza kutusaidia kupata maarifa ya Mungu ni kwa kusikia.
Tunasikiaje? Tunasikia neno la Mungu. Tunaweza tukalisoma na neno la Mungu ni kusikia pia. Tunaweza tukalisikia neno la Mungu ni kulisikia tu. Ni neno la Kristo linaloleta maarifa ya Mungu ili tusiangamie. Mungu hutupa maarifa katika neno lake. Katika neno la Mungu tunaonywa. Katika neno la Mungu tunafundishwa. Katika neno la Mungu tunaelekezwa. Katika neno la Mungu tunaongozwa. Neno la Mungu linatupa siri za Mungu, linatupa mambo yajayo, linatupa ahadi za Mungu, linatupa maagizo ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linabidi likae kwa wingi mioyoni mwetu ili tupate maarifa kupitia neno hili. Neno la Mungu ni mamlaka ya Mungu kwa maisha yetu. Neno la Mungu ni ahadi za Mungu kwa maisha yetu. Neno la Mungu kama ninavyosema ni mamlaka, kwamba tunapolisema neno la Mungu, tunapolikiri neno la Mungu, Mungu analiangalia neno lake ili aweze kutimiza ahadi zake katika maisha yetu. Anasema yeye ameliheshimu neno lake hata kuzidi jina lake. Maana yake nini? Ni kwamba yale aliyoyasema, jinsi Mungu mwenyewe alivyo, yale aliyoyatamka, yale ambayo ni ya kwake kwa sababu ni mamlaka yake, ndiyo anayoyaangalia ili aweze kuyatimiza kwetu. Kwa hiyo lazima tuwe na bidii ya kulisoma neno, lakini lazima tuwe na bidii ya kuliamini neno. Bidii ya kulitendea kazi ni kwamba utakapoliamini neno tayari utakuwa na bidii ya kulitendea kazi ili uweze kuwa na maarifa. Na sasa kupitia neno la Mungu tunamjua Mungu, ina maana tunafahamu, ina maana tuna maarifa ya Mungu. Tunazijua ahadi zake kwetu sisi. Ina maana tunaweza kwenda mbele za Mungu tukadai ahadi ambazo ni za kwetu, kwa sababu tunamjua Mungu na tunajua ahadi hizi ni za Mungu na Mungu hawezi kusema uongo. Mungu ni mwaminifu. Lakini tunafunuliwa mambo ya ufalme wa Mungu kwa sababu tumemfahamu Mungu. Baadhi ya mambo ambayo yanafanya tuangamizwe kwa kukosa maarifa, kama tulivyosoma katika ile Waefeso 4:14, labda tutarudi kidogo mstari ule wa 13. Kwanza kabisa ni kuwa watoto wachanga. Anasema kwamba tusiwe watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nirudi tena kusoma ule mstari, nikianzia ule mstari wa 13 wa Waefeso. Anasema kwamba hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana, na kumfahamu sana. Tunapokuwa tumemfahamu sana Mungu, anasema mwana wa Mungu, ina maana tuna maarifa ya mwana wa Mungu. Na hayo yanatuletea, anasema hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo maarifa au kumfahamu sana mwana wa Mungu kunatuletea ukamilifu. Lakini tunapoendelea kuwa watoto wachanga, ndio maana mstari wa 10 anasema ili tusiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na maarifa inazuia tusiwe watoto wachanga. Anasema watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu kwa ujanja, na kwa hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kumbe tunapoendelea kuwa watoto wachanga, ingawa Biblia inasema, Yesu anasema kwamba msipokuwa kama vitoto vidogo, kama watoto wachanga, vitoto vichanga, hamtaurithi ufalme wa Mungu. Hapo Mungu alikuwa anaongea, hapa Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi na waliomzunguka kuwa watoto wachanga katika imani. Watoto wachanga huwa wanaamini, watoto wachanga huwa wananyenyekea, watoto wachanga huwa wanasamehe, watoto wachanga huwa wanafuraha, watoto wachanga huwa wanaomba. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tubadilike, tuongoke, tubadilike au kuongoka kuwa kama vitoto vichanga. Lakini tunaonywa tusibaki kuwa watoto wachanga. Tunatakiwa kufanana na watoto wachanga, lakini tunatakiwa tusibaki kuwa watoto wachanga, kwa sababu unapobaki kuwa mtoto mchanga ni kwamba huwezi kuchanganua. Mtoto mchanga hawezi kuchanganua, no, hawezi kuchanganua kati ya nyoka na samaki. Akiona samaki anatembea na nyoka atatembea, vyote atavishika na vyote anaweza kuweka mdomoni. Hawezi kuchanganua hapa kama kuna moto, kwa hiyo anaweza kashika moto akaungua. Huyo ni utoto uchanga. Watoto wachanga wanaamini kila kitu. Kwa hiyo wanapokuwa wanaamini kila kitu, ni vizuri kwamba tukiamini kwa Mungu tunakuwa na imani. Lakini wakiamini kila kitu ni kwamba kila upepo utakaokuja, kila mafundisho yatakayokuja, kila muujiza utakaokuja, watoto wachanga wanaweza wakaamini. Hawa ni Wakristo wachanga, watu wasiojua neno la Mungu, watu wasiolisimamia neno la Mungu. Kwa hiyo kila fundisho linapokuja wataamini, watarushwa na upepo Na huko. Wakiambiwa leo kuna moto watakubali, leo kuna maji watakubali, leo kuna pete watakubali, leo kuna keki watakubali, hivyo vyote kwao kuna mafuta watakubali. Wakiambiwa leo kuna kubeba chumvi watakubali, kwa sababu hawajasimama katika neno la Mungu na kumjua Mungu wao kiasi cha kufikia kimo cha Kristo. Watoto wanapokuwa, anasema tusio watoto wachanga, watoto wachanga hawana maarifa ya kuchanganua. Wakristo wa namna hiyo wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, maarifa ya kutokuwa, maarifa ya kubaki pale chupa. Na watatupwa huko na huko kwa sababu wamekosa maarifa, wamekosa ufahamu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi. Haijalishi mtu analeta maono yake namna gani, atasema ndoto zake za namna gani, ataongea kwa habari ya mafunuo yake. Mafunuo yote, ndoto zote na kila ufunuo atakaokuwa nao utapimwa kwa mzani wa neno. Na mzani wa neno unaopima ni yale maarifa ya kimungu yanayokuja ndani yako kupitia neno hili ambalo tayari Mungu ametupa. Na mtu anapokuwa mtoto mchanga atatupwa huko na huko. Na ndio maana tunaona Wakristo wengi wanahangaika, wako kanisa lile, wako kwenye huduma ile, wako kwenye ministry hii, wako kwenye imani hii, kwa sababu bado wamebaki wachanga, wamekataa kuongozwa na neno la Mungu, wamekataa kupata ufahamu na maarifa ya neno la Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa, watu hawa wameokoka, watu hawa wamempokea Yesu, watu hawa wamemkubali na wanataka kwenda mbinguni, lakini kwa sababu hawajasimama katika neno, kwa sababu hawalijui neno, kwa sababu hawana maarifa ya neno, ni watu ambao wanatupwa huko na huko, kila upepo unaopokuja unawachukua. Watoto wachanga wana hatari ya kuchukuliwa na kila upepo na elimu ambayo kwa hila za watu au hila za nguvu za giza wakati mwingine ni hila tu za watu, watu wanaotaka kulisha matumbo yao, watu wanaotaka kuwadanganya kina mama, watu wanaotaka kudanganya vijana, kudanganya mabinti kwa habari ya ahadi ambazo watazisema kwa nusu tu katika Biblia bila kulisimamia neno lote. Hapo ni kwamba mtu huyu ana uchanga ambao unamfanya kwamba anaangamizwa, anaharibiwa na wala hataweza kuona ule ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu na uaminifu wa Mungu. Epuka kuwa mtoto mchanga kiroho, utaangamizwa. Elimu hizi zenye hila, utalishwa matango pori, utaabudu katika madhabahu zenye moto wa kigeni, utafikirishwa vitu ambavyo sio vya usahihi kwa sababu tu umekuwa mtoto mchanga ambaye huwezi kuchanganua. Na mwanzo wa imani potofu ni mtu kutosimama katika neno lote hili la Mungu na kulielewa na kuliamini na kutembea nalo. Mungu huwa anajifunua, Mungu huwa anasema na watu, Mungu huwa anatimiza ahadi zake, lakini ni lazima mtu awe na ufahamu, awe na maarifa ya neno la Mungu ambayo yatatusaidia kumjua Mungu, yatatusaidia kuijua sauti yake, yatasaidia kujua utendaji wake, yatasaidia kuleta amani ya Kristo ambayo kwa ukweli itaamua mioyoni mwetu na kujua kila tunachokifuata kama ni kitu kilicho sahihi au kisicho sahihi. Makosa haya ya kuamini mafundisho potofu yanaletwa na binadamu. Makosa haya ya kuamini imani potofu yanaletwa na uchanga wa kutolijua neno la Mungu, kuwa wavivu kusimama katika neno la Mungu, kuwa wavivu kuliamini neno la Mungu, kuwa wavivu kulitendea kazi neno la Mungu. Mungu atusaidie sana kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na ili kumfahamu sana mwana wa Mungu tunahitaji kusoma neno la Mungu, tunahitaji kuliamini neno la Mungu, tunahitaji kusimama katika ahadi za Mungu, tunahitaji kumjua Mungu ili tuweze kujua kwamba kipimo chetu cha kuweza kumfahamu Mungu na kubadilishwa ni Kristo mwenyewe. Na neno hili ambalo tunalisoma la Mungu ni lazima tuliamini. Tuamini ahadi za Mungu. Si lazima zitokee leo, si lazima zitokee kesho, lakini tunajua kwamba Mungu akiahidi, Mungu atafanya. Ni lazima Mungu atafanya kwa sababu ni neno lake, ni mamlaka yake. Mungu anaamuru neno lifanye kazi kwa sababu ni neno lake, ni amri zake, ni agizo lake. Mungu, tusome neno la Mungu, tulisikie neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu kama nilivyosema hufunua maarifa yaliyoko ndani ya neno la Mungu. Na tukiliamini neno hili na kulitendea kazi, Bwana atafanya. Kwa hiyo ipo sehemu yetu, ipo nafasi yetu, upo wajibu wetu wa kuwa na bidii katika kuliweka neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, lakini vile vile kuliamini neno hili na neno lote kwa ujumla wake, si kipande tu, si nusu ya mstari tu. Mungu atatubariki sana, Mungu atatufundisha sana, lakini Mungu pia ataturuhusu tupite katika mapito, na tutajua kwamba ni sehemu ya Ukristo wetu, ni sehemu ya neno lake, lakini tunajua tutavuka, tutapita, tutamaliza. Na kutakia siku hii ya leo, soma neno la Mungu. Na kutakia siku hii ya leo, pata maarifa ya kutoka kwenye neno la Mungu. Jua kwamba ni mamlaka ya Mungu, na neno hili ni lazima uliamini, neno hili ni lazima ulifanyie kazi, neno hili lazima liwe kwenye practice ya maisha yako ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Na ndipo utakapoufurahia wokovu, na ndipo utakapomfurahia Mungu, na ndipo utakapoweza kuchanganua na kuepuka makosa ya kuangamizwa, kwa sababu umetembea katika utoto wa uchanga wa kutoweza kujua ile roho ya kweli na roho ya uongo, kujua chakula cha kweli na chakula kilichowekwa mchanga, kujua kwamba madhabahu ni ya kweli au madhabahu ni ya moto wa kigeni. Mungu akujalie sana neema ya kulijua Mungu na kupima kila unachokipokea kupitia neno la Mungu, kupima mafundisho unayoyapata kupitia neno la Mungu, kupima ahadi za Mungu unazompewa na watu kupitia neno la Mungu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, watu wako wanaangamizwa kama unavyosema kwa ajili ya kukosa maarifa. Ninakusihi Roho Mtakatifu, tupe hamasa ndani yetu ya kutamani maneno yako, maneno yasiyoghoshiwa, maneno yatakayotusaidia kuchanganua na kupambanua roho ambayo haitoki kwako na roho ile ya kweli. Neno la Roho wako Mtakatifu atakayetusaidia kupambanua mafundisho ya kweli na mafundisho yasiyo kweli. Baba, ninaamini kwamba upo hata katika nyakati hizi kutusaidia tusiweze kupigwa na upepo huko na huko, tusiweze kuingia katika makosa ya kuingia kwenye hila za wanadamu ambao wanataka kutuchukua na elimu zao ambazo Bwana hazitokani na neno lako. Baba, ninaomba Roho wako Mtakatifu alete nguvu ya upambanuzi, nguvu ya ufahamu katika maisha ya mtu mmoja mmoja wakati tunaendelea kusimama katika neno lako lisiloghoshiwa. Hebu neno lako Bwana likajae mioyoni mwetu, na neno lako Bwana likalete amani katika mioyo yetu. Neno lako likatusaidia kupima mafundisho tunayoyapata, maneno tunayoyasikia, ibada tunazohudhuria. Inawezekana ni za kwenye redio, inawezekana Bwana ni za kwenye magazeti, au kuna watumishi fulani wanaosimama mahali fulani. Wewe ndiwe neno la kweli ambaye Bwana utakuwa ni nuru na mwanga wa njia zetu, nasi Bwana hatutapotea wala hatutaangamizwa kwa sababu tumesimama katika neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea kuwa na bidii kulisoma, kuliamini na kulitendea kazi neno lako. Amen.